Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye makala mengine ya Kinyang'anyiro wiki hii, tukiangazia siasa inayoendelea kupigwa katika sehemu mbalimbali za mashinani, hapa tukizungumzia kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, darubini yetu ya Kinyang'anyiro tunaianzia katika kaunti ya Makueni kule ambako kulikuwa na mkutano wa kisiasa uliohusisha viongozi mbalimbali wa kisiasa kutoka sehemu ya Ukambani. Wito ukiwa wao watamshinikiza kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kuchukua bendera ya NASA na kuwa hatimaye rais wa taifa hili. Viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa wakati mmoja waziri katika wizara ya ardhi Charity Ngilu wamesisitiza kwamba Kalonzo amefanya mambo mingi sana kwa taifa la Kenya, hivyo basi anastahili kupewa nafasi ya kuliongoza taifa la Kenya. Kutoka sehemu hiyo basi tunaungana naye mwanahabari mwenzangu Nick Wambua atuarifu na mengi zaidi.
Sura ya siasa za Ukambani iligeuka pale viongozi wa vyama tofauti kutoka eneo hilo walipofanya maamuzi ya kumuunga mkono kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka katika kongamano ambalo lilibatizwa kwa jina la Kimombo The Emali Declaration. Charity Kaluki Ngilu na aliyejulikana kuwa hasidi wa Kalonzo Musyoka kisiasa, kiongozi wa chama cha CCU Wavinya Ndeti na viongozi wengine wote wakazungumza kwa sauti moja.
We the leaders of Southeastern region have duly endorsed His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka as the flag bearer under the NASA coalition.
Mjue sasa nyumba yetu inaomba pamoja na itakaa pamoja.
Kwa sababu ndio mimi nilikuwa nje, sasa nje ameingia. Sawa sawa.
Ni muungano wa viongozi hawa na hasa Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu ambao unaonekana kufufua umoja wa viongozi wa Ukambani, wakionyesha dalili ya kupiga kura isiyogawanyika katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8.
I feel empowered to go to every corner of the republic. Mimi sasa sitarudi Ukambani, nimewaachia wenyewe.
Ili usiambiwe hawa watu watakupatia. Mimi nitaingia ndani ili niwaambie wakupatie.
Kura zetu more than 2 million tuweke kwa Kalonzo Musyoka.
Chama cha Wiper hata hivyo kimesisitiza kuwa Kalonzo Musyoka ndiye anafaa kupeperusha bendera ya urais kwenye muungano wa NASA.
He can bring a government that all Kenyans are represented justly, equitably in the spirit of the new constitution.
Kalonzo Musyoka amedharauliwa sana. Amebandikwa majina, hakuna moja ambaye imekwama. Lile ambalo limebakia ni Kalonzo Musyoka aitwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
We must make work easy.
Japo Kalonzo Musyoka amefanya kila juhudi kuunganisha viongozi wa Ukambani, kibarua ni kuwa viongozi wengine wamekwepa hatua hiyo na kuvuka upande wa serikali ya Jubilee. Katika mstari wa mbele ni gavana wa sasa katika kaunti ya Machakos, Dr. Alfred Mutua, ambaye alivutiwa upande wa Jubilee na kuunda chama chake cha Maendeleo Chapchap. Mutua anaongoza kundi la wabunge kutoka Ukambani ambao wameasi chama cha Wiper.
Mimi mwenyewe nilialikwa na gavana wa Machakos ambaye alikuwa amechaguliwa na chama changu wa Wiper, akapanda kwa bega zangu, akabeba mgongo, nikambeba, akisema huku akafungua maofisi 1000 katika Machakos County, Wiper Wiper, akaingia. Kumbe alikuwa ametumwa.
Kwa sababu huko huko iko shida, wewe simama peke yako tukupatie tukura kidogo, na ile kura mingi tupatie Uhuru ndio akulinde tukitengeza serikali.
Hatua ya viongozi kutojiunga na wenzao katika umoja wa Ukambani ina maana kuwa kura ya eneo hilo la Ukambani itakuwa imegawanyika katika uchaguzi mkuu na hivyo kupunguza makali ya Kalonzo Musyoka katika ngome yake. Kwa upande mwingine, madai yanazidi kuenezwa kuwa Kalonzo Musyoka licha ya kuimba wimbo wa NASA ana mpango wa kudondoka.
Kalonzo akisema nataka kuwa president, mall. Kalonzo akisema nataka kuwa president, wanalipwa na Jubilee. Please grow up.
Musitishike.
Kalonzo Musyoka is unbwogable.
Mimi pahali ninakaa ndani ya NASA tuna majukumu makubwa sana ambayo yametushinda kuzungumza.
Kwa hivyo wanaona ni jukumu la Raila kuhakikisha kwamba yeye anaunga Kalonzo mkono kama rais na Wetangula kama mgombezi mwenza. Lakini Raila anasisitiza yeye hakupata, kwa hivyo haoni kwa nini hawapate. Sasa hawa wanamuuliza kwa nini tukuunge tena, na hakika ile utatuhakikishia kwamba tukikuunga tena utashinda iko wapi?
Makubaliano yanayodaiwa yalifanywa baina ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mwaka 2013 yamekuwa kichocheo kikuu kwa viongozi wanaomtaka Kalonzo Musyoka kuwania urais.
This time there will be a properly worked out agreement ambayo itamaanisha what belongs to who. We don't want ever again to hear of unregistered agreements.
Ishara zote zinaonyesha kwamba kama hawatampatia, na sioni kama Raila atakubali kumpatia, basi atang'atuka na huenda yeye akasimama kivyake, alafu kisha hapo mbeleni anaweza kushikana na wanajubilii watengeneze serikali ya mseto kama ile alitengeneza mwaka wa 2007.
Prime Minister Honorable Raila Amolo Odinga, Mudavadi na Wetangula, tafadhali wajamani, huyu mtoto wetu amekuwa na roho safi sana. Mimi nilikuwa na nyinyi Serena 2012, 2013 na tukasikizana vizuri, Raila apatiwe na ibo na ngai ngose. Tukasikizana tukasema Raila apewe na wakati huo mwingine Kalonzo afanye nini? Apewe. Sisi tunataka kuambia kwa heshima zote, option 1 Kalonzo, option 2, option 3.
Makubaliano ya Ukambani yakitajwa kuwa hatua muhimu kwa Kalonzo Musyoka na NASA kwa ujumla, itawalazimu kufanya juhudi zaidi kuhakikisha kuwa viongozi walioko nje ya Wiper wamenaswa katika chama hicho ili kuweka misingi thabiti katika ngome kuu ya Kalonzo Musyoka. Nicholas Wambua, Kinyang'anyiro, Nairobi.
Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua katika siku za hivi karibuni ameanza kupata ushawishi katika siasa ya taifa la Kenya. Itakumbuka mwishoni mwa mwaka jana Alfred Mutua alivumbua chama cha Maendeleo Chapchap ambacho kufikia hivi sasa kimeanza kuwavutia vigogo katika siasa wakiwemo watu kama Gitobu Imanyara. Je, hatua hii inamaanisha kwamba itambandua kiongozi wa Ukambani kwa sasa ambaye ni Kalonzo Musyoka? Mwanahabari mwenzangu Paul Nabiswa na taarifa zaidi.
Kwa kawaida ni mchangamfu na anajua kushibana na hadhira yake. Ni Alfred Nganga Mutua, bosi wa kaunti ya Machakos, hali kadhalika kiongozi wa chama cha mashinani nchini. Mutua alichaguliwa katika tiketi ya chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka na kilikuwa maarufu sana Ukambani wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
Hata juzi nilimsikia rais wetu Uhuru Kenyatta ambaye ni rafiki yangu akiwa kule Kisii akiambia watu wa Kisii, serikali inataka kuleta maendeleo. Kwa roho yangu nikasema chap chap.
Hata hivyo, Mutua ambaye ametangaza kuwa atamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao amejishindia vigogo wa siasa kutoka vyama vingine kama vile Jubilee, akiwemo Seneta Lenny Kivuti, aliyekuwa waziri msaidizi Daktari Kilemi Mwiria, Gitobu Imanyara na seneta mteule wa Jubilee Emma Mbura.
We started showing that it is possible for us to do things better at the same speed, even better than the ones in the West. And that's how Maendeleo Chap Chap was born. That is development, speedy development that you can actually see. So eventually, it metamorphosized from just a movement and ideological to a political party.
Ikiwa tuwaona ya kwamba huyu ni ODM lakini hataleta maendeleo, na tuona huyu ni wa Maendeleo Chapchap anaweza kufanya kazi, tuchaguaneni kwa misingi ya uongozi bora, msiseme ni bora kiongozi.
Hili limewaudhi baadhi ya washiriki wa Jubilee.
We have PNU, we have Chap Chap, we have NARC Kenya. I only have one thing to say, that the people of Embu County know they want to be in government. And they know government is Jubilee.
I think Mheshimiwa Duale and others of his like mind, and is my good friend, are not looking at the 2017 elections. By fighting Maendeleo Chap Chap, by appearing to fight KANU, they are concentrating on the 2022 elections without knowing that it is Mwananchi who is holding the vote, that you first need to cross this bridge before you get to the others. And their utterances and their behaviors and their greed for power in 2022 is clouding them, and they are actually ruining the chances for Uhuru Kenyatta.
Wakosoaji wa Mutua wanadhani kuwa anajaribu kumrithi Kalonzo Musyoka katika siasa za Ukambani, lakini mchambuzi wa masuala ya siasa Martin Andati anasema mbinu ya Mutua ni tofauti.
Akichaguliwa tena kama gavana wa Machakos mwaka huu mwezi wa 8, basi hatarudi tena kutafuta ugavana. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona kama anajiandaa hapo mbele. Akishapata zile idadi anaweza kujenga na awe agombanie urais ama awe mgombezi mwenza wa ule ambaye atagombania urais.
Hata hivyo, hatua ya kujihusisha na utawala wa Rais Uhuru Kenyatta huenda ikamfaa baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Wale wafuasi ambao watapata ndio kwanza itampatia nguvu za kisiasa katika wakifanya ule mkataba ambao watafanya na Jubilee. Zile idadi za wabunge na MCA na governor na senator wale watapata itampatia uzito katika mazungumzo. Pili, itamwezesha kupata zile fedha za kufadhili vyama, ile political parties fund.
Mmoja. Tupigeni makofi jamani, ameweza kufungua.
Baadhi wanadhania kuwa Mutua ambaye aliwahi kuwa msemaji wa serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki kwa zaidi ya miaka 8 alipata ujuzi huo wakati huo wa kuwasiliana na umma, hali kadhalika alipokuwa mhadhiri wa chuo kikuu huko Uarabuni. Kwa sasa yumo katika kinyang'anyiro cha kuwania ugavana wa Machakos akitumia chama chake baada ya kuhama chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka. Miongoni mwa wapinzani wake katika kinyang'anyiro cha Machakos ni aliyekuwa waziri msaidizi Wavinya Ndeti, naibu wake ambaye hawapatani Bwana Bernard Kiala,
Mkutano kuwa mzito, mimi niko nasukuma na wengine wanavuta nyuma, hatufiki mahali tunaenda. Wakati mwingine ndio ufike mahali unaenda, inakulazimu wale wanaovuta waambie simama kando, we ngojea kando, wacha wanaotaka safari tuende nao.
na aliyekuwa mbunge katika bunge la Afrika Mashariki Peter Mathuki miongoni mwa wengine. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona namna Mutua atakavyokabiliana na upinzani kutoka kwa Wiper eneo la Ukambani.
Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende chap chap.
Paul Nabiswa, KTN News, makala ya Kinyang'anyiro.
Mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Kinyang'anyiro wiki hii. Napumua kidogo tu, lakini nitakaporejea mtazamaji, nitakupasha na taarifa kuhusiana na namna joto la siasa linavyoendelea katika kaunti ya Garissa na vile vile katika sehemu ya Trans Nzoia. Endelea kuwa nasi.